Mtihani kama una feli. Mtihani kama una feli.
Umenikosesha tu. Maswali amenikosesha.
Umekosesha kivipi? Hebu shika huu mtihani. Urudie haya maswali. Piga magoti sasa hivi. Rudia huo mtihani kwa sauti. Swali la kwanza linasemaje?
Nasema hivi. Kama saluni ya kiume kwa Kiingereza inaitwa barber shop.
Soma kwa sauti.
Kama saluni ya kiume kwa Kiingereza inaitwa barber shop, je, ya kike itaitwaje?
Wewe ukajibuje?
Mama shop.
Swali la pili.
Swali la pili, kama duka la vitu vya kawaida linaitwa shop, je, duka la nguo
linaitwaje? Wewe umejibuje?
Tumpa Store.
Hakuna. Store. Ndio. Hebu nyanyuka. Hebu naomba niambie Tumpa Store ni nini?
Tumpa Store ni muuzaji wa nguo za kiume, anauza nguo, viatu, lakini pia anauza nanili cosmetics, yaani yale wanawake wanaojipambaga, urembo wa wanawake, perfume pale unapata perfume.
Anapatikana wapi?
Yupo ukifika Nyegezi Kona, yu Nyegezi Kona una nani, unashuka chini njia ya kuja Sauti ambayo ndio ya kwenda chuoni. Ukishashuka hapo kuna sehemu panaitwa Kijiweni. Ukifika tu hapo Tumpa Store unampata huko tu barabarani, mkono wa kulia kama unaenda chuoni.
Namba zake nazipateje? Namba zake unazo?
Ndio.
Nitajie namba zake.
07 69 22 13 alafu mwisho 62.
Ndio hizo.
Anapatikana muda wowote.
Kwa hiyo hata kama nikiwa natokea mjini, Posta, Nata, Buzuruga, wapi, kwa hiyo naweza nikafika tu Nyegezi Kona pap, nashukia na njia ambayo inaelekea Sauti.
Sauti. Ndio. Ndio.
Nashukia Kijiweni.
Ndio.
Kuna sehemu inaitwa Tumpa Store. Anauza nguo za kike na za kiume.
Za kiume tu.
Za kiume peke yake.
Ila za kike ni yale mapambo mapambo, perfume na vipodozi.
Basi hizo namba zake nitunzie, nitampigia. Sasa ole wako nikute hiyo namba haipatikani.
Inapatikana muda wowote.
Badilishe nguo za shule. Chapu.